Katika hali ya kushangaza na kuzua taharuki kwa zaidi ya wiki moja, wakazi wa kijiji cha Sunuka, kata ya Sunuka, wilayani Uvinza mkoani Kigoma, kwa kushirikiana na serikali ya kijiji hicho wamelazimika kuchukua waganga wa jadi zaidi ya 10 kutoka Sumbawanga kwa lengo la kukagua watu wanaoamini kwamba wana imani potofu, wakidai ya kwamba ndio chanzo cha vifo vya vijana katika mazingira ya kutatanisha. Operesheni hiyo ambayo imepingwa na mkuu wa wilaya ya Uvinza, ambaye hata hivyo wananchi wamemzuia kuingia kijijini hapo wakidai ya kwamba yupo nyuma ya mpango huo. Sasa ni wiki moja ya wanaojiita operesheni Saka Wachawi, zaidi ya waganga wa jadi 10 kutoka Sumbawanga wamepewa dhamana hiyo ya kusaka wachawi. Wananchi hawa wamelazimika kuandamana hadi mpakani mwa kijiji jirani cha Rulinga kuweka vizuizi dhidi ya mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani asiingie katikati mwa kijiji chao, wakihofia kuzuia operesheni hiyo. Tetesi zinasema kwamba ili kufanikisha zoezi hilo, wananchi wanachangishwa shilingi 5,000 kuwezesha operesheni hiyo, ikipata baraka kutoka serikali ya kijiji, licha ya viongozi wa kijiji akiwemo mwenyekiti Hamisi Idi na diwani kutoweza kutokea katika mikutano. Kukosekana kwa makubaliano inailazimu kamati ya usalama kurudi nyuma vijiji viwili hadi Ilagala na kujadili suala hilo kisha kutoa tamko rasmi.
Habari za jioni tena viongozi. Nawashukuru sana kamati ya usalama ya wilaya, viongozi wote kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya mchana huu. Tulikuwa katika kijiji cha Sunuka tukienda kukataza swala hili la mambo ya kutambua wachawi katika maeneo yao. Tumesema hili swala alipo kisheria, lakini pia serikali haikubaliani na jambo hili. Na swala hili lilianza toka wiki iliyopita, tulishatoa katazo, lakini leo mchana tukasikia kwamba jambo hili linaendelea. Naamini wote mmeshuhudia hali ilikuwa sio nzuri, wananchi wote wanatamani hilo zoezi liendelee. Lakini tumekuwa na hofu juu ya jambo hili kwa sababu kwanza ninaleta tension kwa wale ambao wanakisiwa kwamba ni wachawi, lakini pia serikali haiamini jambo hili. Unaweza ukamwonea mtu ukasema ni mchawi na hatimaye akatengwa na kijiji. Sasa mtu wa namna hiyo ataishije? Kwa hiyo baada ya kutokuelewana katika mkutano, tumekuja tena tumefanya kikao pamoja na viongozi tukijadili swala hili. Swala hili bado tunatamka kwamba tunalikataza katika wilaya yetu, hasa katika eneo hili la Sunuka. Hatutaki jambo hili liendelee, na wale wanaojiita waganga kuanzia sasa waondoke katika wilaya yetu. Hatutawahitaji, na hatua kali zitachukuliwa kwa waganga wenyewe, lakini pia na wale viongozi ambao wanashirikiana nao. Sasa hivi katika kijiji cha Sunuka hakuna kinachoendelea. Wanafunzi wana hofu ya kwenda shule, wananchi hawashiriki katika masuala ya kiuchumi, wakihangaika na swala la kwenda nyumba hadi nyumba kutafuta wachawi. Na jambo hili kwa kweli tutalifanyia kazi, tutahakikisha kwamba hali ya usalama inarudi katika eneo letu, hasa katika kijiji cha Sunuka. Niwaase sana viongozi wale ambao wanashiriki pamoja na wale wanaojiita waganga, waache mara moja. Tutaanza nao kwa sababu tunategemea sana viongozi ndio wawe kipaumbele kufuata sheria, kanuni na desturi ambazo zimekubalika katika maeneo yote ya kwao, lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nawaonya wasirudie tena kuandamana nao. Wajumbe wale wote ambao ni viongozi katika eneo lile waachane na habari hiyo. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kila siku, kama ni kulima waende mashambani wakalime, na watoto waende shule hivyo. Otherwise hatua ambayo tutaichukua, mtu yeyote, mwananchi yeyote asije akalaumu. Mimi niko imara na kamati yangu ya usalama na viongozi wote. Tunasikilizia hali ya usalama katika eneo hilo na tutachukua hatua mara moja, hatutaacha. Nakushukuru sana na nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya mpaka usiku huu tuko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika eneo letu lote la Sunuka na hata wilaya yetu ya Uvinza.
Mimi natamka kama mkuu wa wilaya ya Uvinza, hili swala silitaki katika wilaya yangu. Asanteni sana.